Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie, na kodi yake anadai nimpe nimbanie. Alafu juzi juzi
Nilikuwa namuulizia kama Hadija yuko.
Hadija nimemtuma kidogo. Na alafu mbona mwenzako alianguka alifeli namna hiyo?
Alinielezea shida ni kwa babake na kakake wana mizozo kidogo, sasa ndio maana fanikie katika masomo yake.
Ah, sawa basi, lakini zingatieni masomo sana, sawa?
Sawa. Shikamoo.
Marhaba. Haya, ushindaje hapa?
Salama, karibu.
Nani? Haya.
Hebu kanitolee kiti kule.
Bidii na kusoma wanangu eh? Vipi?
Salama.
Hamna neno hapa. Hadija naye kwa wapi?
Shukuru, karibu. Hadija, nimemtuma dukani.
Ah. Soma baba. Kwema.
Ah, tunashukuru.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Sasa mbona nilikupigia simu juzi, yule kijana mpangaji wetu ameanguka, hukuja? Ulivyokuja umekuja na maneno ya kutupatupa, ya kejeli na nini, yaani ulinivua nguo. Hata nikitoka nje sina sura ya kuangalia watu. Kisha isitoshe hapa mtaani kuna uvumi waendelea. Yasemekana wewe huu jirani yetu Mzee Dena, yule msichana wake mdogo, wataka kumuoa, ni kweli?
Naona nataka kunipanda kichwani. Natembea naye, sitembei naye, kinachokuhusu ni nini?
Lakini huu mtoto ni mbona ni mtoto mdogo sana. Rika la huu kijana wetu yule.
Ni mtoto mdogo ulikuwa unamuona kinyonyesho na mamake. Hata siku moja ushaona akinyonya yule mtoto?
Kuwa basi, jiheshimu, ushakuwa mtu mzima.
Wewe naona ulipofikia sasa wataka kunipanda kichwa.
Hebu jiheshimu.
Mimi ni mtu mzima, ushaona ndevu za chuma hata siku moja? Ushaniona ndevu za chuma? Wewe mwanamke naona wataka kunipanda kichwani. Sikiza mwanamke wewe. Wewe umekwisha. Wewe una market tena. Wakati nikioa sijui nilikuwa naangalia Sudani, sijui nilikuwa naangalia wapi. Wewe kwisha. Safari na kutoka Amerika. Nachukua kitu sasa kutoka Amerika. Fanya ingekuwa naangalia Amerika, hiki ninachoangalia sasa ni Amerika. Wewe huna mpango tena, wewe kwisha. Pumbavu. Ukome tena hiyo.
Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie, na kodi yake anadai nimpe nimbanie.
Pumbavu.
Alafu juzi juzi
Binti yangu, mimi najua huridhiki kabisa na yale yanayoendelea, lakini usijali.
Baba, mimi nitaficha wapi sura yangu? Isitoshe Makerahimu ni mtu ambaye namheshimu mimi. Yaani yule kama mzazi wangu. Yaani naanzaje kuwa mke mwenza baba? Alafu kumbuka niko na mchumba. Niko na mchumba ambaye nampenda baba.
Ah, binti. Ah, pole sana binti yangu. Amka twende ndani kwanza ukapumzike kidogo.
Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie.
Twende ukapumzike.
Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie, na kodi yake anadai nimpe nimbanie. Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie, na kodi yake anadai nimpe nimbanie. Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie, na kodi yake anadai nimpe nimbanie.
Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie, na kodi yake anadai nimpe nimbanie. Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie, na kodi yake anadai nimpe nimbanie.
Karibu karibu mzee mwenzangu.
Nimekaribia.
Karibu sana, karibu.
Ehe.
Anaambie sasa.
Nakusikiza, si ati niambie mzee mwenzangu, nakusikiza.
Lakini yale tuliyoyafanya tushayafanya mzee mwenzangu. Na tukaelewana tutalipana, lakini sio kwa njia hii bwana. Hii sasa ni kama unaninyanyasa sasa.
Langu ni lile lile mzee, halibadiliki. Hakuna siku litabadilika na halina mjadala na mtu. Halina mjadala na mtu. Na ukikataa balaa zitakufuata sana. Unasikia? Ukikataa balaa zitakufuata sana. Na nakwambia utangaze harusi. Tangaza harusi wiki ijayo. La sivyo utajua kilichofanya popo akaitwa ndege wewe.
Baba mwenye nyumba mchawi ananiroga mie, na kodi yake anadai nimpe nimbanie.